Na kama tungekuwa na muda wa kutosha, kila mmoja wetu akaambiwa amuombe Mungu jambo ambalo anafikiria ni muhimu, mngeshangaa jinsi maombi yanavyoweza kuwa mengi na tofauti tofauti. Kwa kifupi, ukiambiwa umuombe Mungu jambo moja, inawezekana wengine wakaomba mali, naomba utajiri. Inawezekana wengine wakaomba madaraka, naomba unipe fursa ya kuwa mtawala, mtawala wa watu wote walioko hapa. Na mwingine ataomba hiki na kile na kile. Lakini cha ajabu, mathalan ukipewa mali bila kujipanga vizuri, utakuwa kama mtu aliyejikwaa kamari. Mtu akipacheza kamari akafanikiwa kupata shilingi milioni 50 na hajawahi kushika shilingi 500,000, hizo milioni 50 zitamwegusha. Atadhani kwamba zinatosha kununua dunia nzima. Kama ana mke ataongeza mke mwingine, kama hana gari atanunua gari, bila kujua kwamba hayo yote yatatumia hizo fedha kwa haraka na zitakwisha. Kwa hiyo fedha sio msingi, ni matokeo. Mali sio msingi, ni matokeo. Naye Solomon alipopata fursa ya kumuomba Mungu jambo, alitulizana kwanza, akatafakari na kisha akamuomba Mungu jambo moja la msingi: Bwana, nakuomba unipe hekima, hekima ikaayo nawe, hekima inayotenda kazi pamoja nawe. Hekima hiyo iniongoze, iniangaze, inisimamie na itakase mawazo, fikra, matamanio na mipango yangu. Na Solomoni anasifiwa kwa kuomba jambo lililo bora, kuomba mali, lakini hatimaye kwa kutumia hekima aliyopewa alipata mali nyingi. Alipata mali nyingi ambazo zilimfanya awe maarufu. Hakuomba umaarufu, aliomba hekima. Lakini ukiishi kwa hekima na umaarufu nao utaupata. Ndugu zangu, sisi tunaosikiliza neno hili tunaitwa tufuate nyayo za Sulemani za kutambua uwepo wa Mungu, za kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Kwani Sulemani alipoomba hekima, kimsingi ameomba Roho wa Mungu. Ameomba Mungu ayatawale, ayaongoze, ayasimamie maisha yake. Naomba Mungu kwamba sisi tuthubutu Kumwomba Mungu atupe hekima. Tuthubutu kumwomba Mungu atawale, aongoze, aangaze mipango yetu, maisha yetu, mahusiano yetu na chochote kile tunachokitafuta na kukitamani.
Zawadi hii yatoka kwa Mungu, kwa nini nisinyanyuke nikamshukuru Mungu? Siwezi kubaki kitini, lazima ninyanyuke nikamtolee Mungu, kwani ananijalia mema yasiyo na idadi. Siwezi kubaki kitini, lazima ninyanyuke nikamtolee Mungu, kwani ananijalia